Naam, hapa ni Kizimkazi Mkunguni. Tumefika leo kwa ajili ya tukio moja tu la ugawaji wa makoti haya ya uokozi kwa wavuvi wanaohusika na uvuvi katika maeneo haya ya Kizimkazi. Kama ilivyokuwa ahadi ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi Tanzania Bara, Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, yeye amekuja kutimiza ahadi yake kwa siku ya leo ya kutoa takribani majaketi haya ya uokozi 100 ambayo anayatoa kwa uvuvi. Nini hasa furaha yake kwa siku ya leo, lakini nini hasa wito wake kwa wavuvi hawa ambao leo wanagawiwa majaketi haya ya uokozi?
Hii shughuli ililenga kukamilisha ahadi. Nilitoa ahadi, nilikuja hapa mwaka jana mwanzoni wakati wa Kizimkazi Day na tulizungumza na wavuvi namna ya kuweza kutumia vyema fursa za uchumi wa bluu. Lakini katika mazungumzo yetu wavuvi walinieleza juu ya changamoto yao ya kuwa wanahitaji life jackets, majaketi ya uokozi. Kwa hivyo ahadi yangu kwao ilikuwa ni kuwapatia majaketi 100. Uchumi wa bluu ni fursa ya bahari yetu na maji yetu mengine yote, maziwa na mito. Kwa hivyo tunafanya kila linalowezekana katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia wavuvi wetu ili kwanza waweze wao wenyewe kupata kipato na kuondoka katika hali duni. Lakini mbili ni kuwasaidia wavuvi wetu waweze kuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa letu.
Naam, huyo ni Mheshimiwa Waziri ametueleza vizuri zaidi ya namna ambavyo yeye furaha yake, amani yake katika kutimiza kile ambacho amekiahidi. Lakini je, watu wanaohusika na idara ya maendeleo ya uvuvi wao wanazungumziaje swala hili la ugawaji wa makoti haya ya uokozi kwa wavuvi kwa siku ya leo?
Katika kuendeleza hii kazi tunahitaji kuwa na mashirikiano, na ni kweli hizi ni wizara mbili ambazo zina mashirikiano ya karibu. Tuna mashirikiano yale ambayo yanatukutanisha kwenye kila kota ya mwaka kujadili mambo yetu ya uvuvi, kama ilivyozungumzwa kwamba bahari haina mipaka, samaki hana mipaka, lakini na wavuvi wetu pia anaweza akavua hapa asubuhi akaenda akauza feri. Kwa hiyo kuna maeneo haya ya usimamizi wa rasilimali zaidi, kwa sababu inabidi tufanye usimamizi wa pamoja ili kuondoa zile changamoto ndogo ndogo zikiwemo za kuwa mvuvi akitoka Zanzibar akifika pale Tanzania bara pengine ameenda kuuza tu samaki, anaulizwa leseni, kwa sababu ukiangalia masafa ni madogo. Kwa hiyo mvuvi na ana mawasiliano, akiuliza soko la feri liko zuri, hata kama kaamka Kizimkazi anaamua anaenda kuuza feri.
Jambo kubwa kwa wavuvi katika wilaya yangu ni kuwasisitiza kwanza kuhakikisha wanavua kwa kutumia zile sheria na taratibu zilizowekwa na nchi. Ehe, kwa sababu tunapozungumza taratibu na sheria zilizowekwa na nchi hususan katika sekta ya uvuvi ndio tutapata manufaa. Sababu leo tukisikia kuna watu wanavua kwa utupa, leo tukisikia watu wanavua kwa mabomu, tukisikia watu wanalimbika pweza, lakini wengine wanalimbua kabla ya muda uliowekwa, hatutofurahi. Na lile lengo la uvuvi ambao sekta kubwa ambayo inategemewa sana na nchi yetu halitofanikiwa. Ni vyema tukafuata taratibu na sheria zile zilizowekwa na serikali, basi manufaa makubwa ya sekta ya uvuvi itapatikana katika wilaya hii.
Na nini hasa wito wa wadau ambao wao ndio kilele hasa kwa siku ya leo, ambao wao ndio wahusika wakuu, walengwa wakuu ambao wamehusika katika shughuli hii?
Kwa kweli tumepewa life jacket kwa niaba ya kuokoa maisha ya wavuvi na wengineo ambao hata kama nasafiri ukivaa hizi pia zinakupa uokozi, kwa sababu hizi ni life jacket na special yake kwa ajili ya uokoaji. Lazima tutumie kabla hujaingia kwenye chombo. Kwanza hiyo utumie kabla hujaingia kwenye chombo. Alafu vile vile tunatoa shukurani za dhati kwa uwepo wa waziri.
Kuamua au kuweka ahadi kwamba siku fulani au tarehe fulani au mwezi fulani kwamba nitakuja kukamilisha kile ahadi ambayo nimetoa na leo tumeiona. Kwanza tunashukuru yeye na viongozi wote kwa ujumla.
Makoti haya yataenda kuokoa maisha ya watu baharini wanapokuwa wakifanya shughuli zao za uvuvi. Hawa waliopo hapa ni miongoni tu mwa wale ambao wamegawiwa haya makoti haya. Nikiripoti kutoka hapa katika eneo hili la Kizimkazi Mkunguni katika sakosi hii, mimi ni Johnson Daba, Sajuki Online TV.